Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Maalim Chifu Zegega. Leo hii hapa leo tunaongelea, tunaendelea na darasa letu ambalo la kuelimishana katika elimu ya afya na tiba katika upande wa maradhi ya wanadamu. Leo tunapenda kuzungumzia jambo ambalo kuna baadhi ya wagonjwa huwa wanasumbuliwa na kichwa, tumbo pamoja na jambo la kutapika. Hawa watu kidogo huwa wakienda hospitali wakipimwa maradhi huwa hayaonekani kutokana na mazingira ambayo yanayosemekana katika mfumo wake wa mwili wake hayaonekani. Sasa ukiona kama una shida ya kuwa unatapika, unajisikia kutapika na kichwa, kusumbuliwa na kichwa, tumbo, basi leo hii nakuja na solution ya hii jambo. Kama utafanikiwa kunitafuta na ukanipigia ukanieleza kwamba nasumbuliwa na hichi kitu, nimeenda hospitali, nimehangaika, sikupata tiba zake, na mpaka sasa hivi bado tiba naona madhara yanaendelea katika mwili wangu, sijapata nafuu, basi hakika nitakupa dawa na utakaa sawa, na hakika hutojutia katika misingi yako ambayo magonjwa yako ambayo uliyopata, utakuwa na afya njema na afya bora. Nitakupatia hiyo dawa ya kichwa, utapona, yani kwa dakika chache utapona, na swala la kutapika tapika ovyo litakata, na pia kusumbuliwa na tumbo, kutopata choo vizuri, basi nitakupa dawa utapata choo vizuri. Maana kuna kuwa na endapo kama umekutana hii issue, mara nyingi hii issue huwa inasababishwa na mazingira ya majini. Kuna majini fulani ambayo mtu kama akikutupia au akikuvaa, maana mara nyingine jini sio anatuka mtu amekutumia, mwingine unakuwa anakuvaa. Huyu jini huwa akikuvaa huwa anatengeneza mazingira si mazuri katika mwili wako. Ndio maana unapoenda kupima ugonjwa unakuwa haumwi, hauonekani, kwa sababu yeye huyu jini ndio anafanya kazi yake kutengeneza ubaya katika mwili wako au kutengeneza madhara katika mwili wako. Ana kazi yake anakaa ni tumboni. Kwa hiyo kazi yake kuroga tumbo, kukufanya utapike, umeona, na pili kichwa kuuma. Kwa hiyo mara nyingi anakaa kwenye tumbo, mwingine anakaa kichwani. Kwa hiyo unakuta yaani ni mtu ambaye ni wale ni majini ambao wanatolewa, kwa hiyo wanazagana. Kwa hiyo ni kazi yake kutengeneza katika yeye mwenyewe katika mfumo wake. Kwa mtu mwingine ambaye alikulogea, na maana anakuwa anakunuizia labda mimi bwana fulani fulani, mimi fulani nataka kitu fulani kutoka, lakini baadhi ya majini wengine wanakuwa kutumwa, anakuja kwako kwa ajili ya kutumwa, amekuja ni yeye anachohitaji yeye kukuharibia tu mazingira yako. Kwa hiyo ukiona tatizo hili limekukuta, ujue wewe una jini ambaye anakumiliki na kukutengenezea ubaya ambao upo katika mwili wako. Kwa hiyo usikose kunitafuta kwa namba ambazo nitakazoweka hapo chini utakazoziona. Basi kwa jambo lolote unaliona kwako wewe, napenda mtu anione mwenyewe, anipigie simu mwenyewe, kwa sababu hata napomtibia pia kwa ueledi wangu na uchokifahamu, basi hongera ananipatia ye mwenyewe kuliko nikaanza kutukaongea tu kwenye masuala mawasiliano. Na mgonjwa mwingine pia napenda nimuone mwenye tatizo lake ambalo anaona kwamba hili kwako ni shida. Ila kwa leo nitazungumzia hili. Kwa hiyo tutaendelea kila tunapokuwa na jambo ambalo naliona kwangu sahihi kuwapa jamii mkapata kuliona. Basi hakika leo hii nimepata hichi ambacho nilichokiona leo. Kuna watu ambao naona wanasumbuka sana na maradhi ambayo hayaeleweki, washapima hospitali kiasi kwamba yanaonekana kwamba hayapo, macho kutoishiwa kuishiwa nguvu, mambo ni mengi ambayo yanakutana nayo katika maradhi. Lakini ugonjwa ambao umepima hospitali haukupata majibu yake na umetumia dawa bila kupona, basi usikose kunitafuta. Tunaangalia tatizo lako na kuangalia linakaa vipi. Basi mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ni mkubwa, na dawa ambazo Mungu alizobariki nazifahamu, basi utakaa sawa na kila kitu kitakaa sawa. Mimi Mwalimu Chifu Zegega ni mganga wa tiba asilia. Kwa hiyo leo hii naishia hapa katika kuzungumza hili jambo. Waza salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.